Jamani, jamani, kati ya dunia na dini waipenda gani? Na kati ya simu na runinga wachagua kipi? Lakini mbona wajitia mashakani kuikumbatia dunia itakayokutia taabani? Wengi ni wale wamechagua dunia, pesa, wanawake, pombe na siasa kuishabikia. Dini imetutahadharisha na haya mambo ya walimwengu, ya kuwa walikuwepo mfano wako hapa rafiki yangu. Mimi na wewe leo tuko hapa duniani tunapita. Usijali brother, anytime Allah atatuita. Wakati na muda ndiyo hatujui ni siku gani, mahala, sehemu na mwaka sijapajua. Nafsi yangu haina amani, amani sina nikijua napambana na adui shetani. Hutia nafsi yangu wasiwasi na siyo utani. Dunia hii ni duara, wala usiwe na papara. Muombe Allah akupe subira, isije kuwa ni majuto na hasara. Mwanzo wa akhera ni kaburi, sehemu kunako wadudu, baridi na pia giza. Ndio wengi huishiwa na ujanja na kiburi. Ni wangapi wametuacha tangia jadi hadi sasa hatuzingatii. Bado dhambi hili na lingine kutenda, mwishowe ukajikuta wewe ni maiti. Safari ni ndefu najua, usidanganyike na nafsi yako brother, tambua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuiogope dunia itakayokwisha, tupiganie akhera ambayo ni ya maisha. Thamani ya mwanadamu hupatikana akiwa mcha Mungu na akifuata dini, siyo matamanio ya nafsi kukuhadaa hadi lini. Walikuwepo wazuri wa maumbile zaidi yetu na hawapo tena. Najua mtauliza mbona tusiponde raha, sababu maisha ni mafupi, mbona tusile raha? Tusipoteze muda wa kufanya mema. Kunao wamelazwa mwanandani, wanatamani moja njema. Inasikitisha, nyoyo zishakufa, haipenyi maneno mazuri wala mawaidha. Subhanallah. Je, hivi upo tayari kukutana na Mola wako? Tafakari haya kabla haijafika wakati wako. Ya Rabbi, subhanallah.